Msikilizaji na mtazamaji, bila shaka utakuwa unakumbuka siku chache zilizopita rais wa Marekani aliingia katika headlines za dunia mara baada ya kuwa amemkosoa kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani Papa Leo wa 14 mara baada ya kuwa ametoa maoni yake ya kutoridhishwa na kile ambacho Marekani na Israeli zinafanya dhidi ya Irani na kutaka vita iweze kuisha mara moja ili amani ipate kurejea huko Mashariki ya Kati, na kueleza wazi kwamba Rais Trump lazima ahakikishe anasimamisha shughuli zake za kivita anazozifanya dhidi ya Iran. Kauli ambayo kwa upande wa Donald Trump, yeye rais wa Marekani, alionyesha kutoridhishwa kabisa na akaja hadharani na kukemea vikali kwamba Papa yeye anatetea Irani kuendelea kutengeneza silaha za nyuklia na kurutubisha urani. Sasa hapa kuna mambo kadhaa ambayo sasa ningependa yafahamu kwamba mzozo huu kati ya Rais Trump na Papa Leo wa 14 hadharani unaweza ukamgharimu vipi kisiasa Rais wa Marekani, Rais Donald Trump. Na hapa nimekutana na makala moja nzuri sana ambayo imeandikwa na shirika la utangazaji la Uingereza BBC, nami ningependa basi uweze kufahamu mambo ambayo yanaweza kumgharimu Rais Donald Trump. Si jambo jipya kwa Rais Donald Trump kukosolewa na viongozi wa kanisa Katoliki. Sera zake kali za uhamiaji ambazo wafuasi wake walizikumbatia wakati wa kampeni na kuzipokea vizuri zililaniwa vikali na viongozi wa kanisa. Kwa miezi kadhaa, sera hizo zimewatenga viongozi wa kanisa Katoliki nchini Marekani pamoja na Wakristo wa kawaida. Hata hivyo, mambo yamekuwa tofauti tangu siku chache zilizopita pale ambapo Rais Trump alijipiga picha maarufu kama selfie akiwa na Papa Leo na kuchapisha picha iliyotengenezwa kwa teknolojia ya AI ikimwonyesha kama Yesu Kristo. Jambo la kushangaza ni kwamba baadhi ya wakosoaji wake ni miongoni mwa Wakatoliki waaminifu sana na wanaofuata kwa karibu misingi ya kanisa lenyewe. Watu wengi wamekerwa na dhihaka hiyo ambayo Rais Trump aliifanya, lakini pia hawakubaliani kabisa na vita ya Marekani dhidi ya Iran. Hata hivyo, Vatican inaeleza kwamba kile ambacho kilishuhudiwa katika wiki hivi za hivi karibuni si vita kati ya Papa Leo na Rais Trump, bali ni msimamo thabiti wa Papa kusimamia imani yake katika kupinga vita hiyo. Malalamiko kuhusu jinsi Trump ambavyo alimzungumzia Papa Leo wa 14 kutoka Marekani akimwita mvumilivu kwa watenda maovu, pamoja na picha ya artificial intelligence kwa maana AI ambayo imefanya Katoliki wengi wa kihafidhina kabisa kubadilisha mitazamo yao tangu vita hiyo ilipoanza wiki 6 zilizopita. Lakini pia namna ambavyo wanamtizama Rais Trump ni tofauti kabisa na ilivyokuwa hapo awali. Katika hatua isiyo ya kawaida, hakuna kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki nchini Marekani ambaye ameunga mkono hadharani vita dhidi ya Iran. Hata Robert Barron, askofu wa Winona Rochester, mfuasi mkuu wa Trump, amemtaka rais wa Marekani kuomba msamaha kwa Papa Leo wa 14 kwa matamshi yake ya hasira. Ninaomba kwamba haya yote yawafanye watu waelewe kwamba hatumtazami rais au wale walio na pesa nyingi au silaha nyingi, bali tunamlenga Kristo kila wakati, alisema Askofu Joseph Strickland. Kumbuka kwamba haya ni maneno ya mtu ambaye mwaka jana tu alihudhuria maombi ya kuwekwa wakfu katika makazi ya rais, lakini kwa hivi sasa ameonyeshwa kutoridhishwa kabisa na yale ambayo anafanya. Mwaka 2024, Askofu Strickland alitoa hotuba kuu katika mkutano wa kisiasa Conservative ambapo Donald Trump alikuwa mgeni wa heshima. Mwaka 2020 alitoa hotuba kwa wafuasi wa Trump waliokuwa wakiandamana kudai matokeo ya uchaguzi yabatilishwe. Askofu Strickland alikuwa mfuasi mkuu wa Rais Donald Trump katika mambo yote. Msimamo wake wa kisiasa na upinzani wake wa wazi kwa marehemu Papa Francis kulisababisha kuondolewa kwake katika kiti cha maaskofu cha Tyler, Texas huko Marekani. Hata hivyo, wakati wa mvutano kati ya ikulu ya White House na Vatican kuhusu vita ya nchini Iran na Mashariki ya Kati, ametoa kauli ya kujitenga na utawala wa Rais Donald Trump. Siamini kwamba vita hivi vinastahili kuwa vita vya kweli. Ninamuunga mkono baba yetu na sauti yake inayoita amani duniani kote. Hii siyo siasa, huu ni ukweli unaotegemea huruma, aliambia BBC, akiongeza kuwa idadi ya watu wanaokufa na mateso kwa raia wasio na hatia hufanya vita hivi kuvita vita vya kweli. Zaidi ya hayo, analaani namna ikulu ya White House inavyochukulia vita hivi na anawataka wengine kujiepusha na kufanya hivyo hivyo. Haikubaliki kabisa kwamba dini inatumika kuhalalisha makosa. Kutumia dini kuhalalisha mashambulizi ya mabomu ni kinyume cha amani, anasema Askofu Strickland. Alipoulizwa kuhusu madai ya dhihaka ya Trump kwa Papa Leo wa 14 na kile kilichoonekana kama picha ya Yesu iliyotengenezwa kwa teknolojia ya AI, ambapo Trump alidhani alikuwa daktari badala ya Yesu, Askofu Strickland amesema kwamba lilikuwa ni jukumu lake kumkumbusha rais wa Marekani Injili ya Mathayo. Alilenga kifungu ambacho kinafundisha kwamba mamlaka yote ni ya Kristo, si mwanadamu. Askofu Strickland pia ameongeza kwamba wakati viongozi wa dunia wanaposahau ukweli, basi kila kitu huwa kibaya. Ukirejea uchaguzi wa mwaka 2024, Rais Trump alipata uungwaji pia wa Wakatoliki baadhi duniani kutokana na sera zake, hasa kupinga baadhi ya mambo ambayo kidini yalionekana kwamba ni sawa, hasa yale yanayohusiana na ndoa za jinsia moja na vitu kama hivyo. Lakini kauli ambayo amekuja kuitoa kwa hivi karibuni imebadilisha kila kitu. Historia inaonyesha kwamba kwa Wakatoliki wengi nchini Marekani, siasa huja kulingana na imani yao na wamegawanyika kulingana na misimamo ya vyama vyao. Kwa mujibu wa Greg Smith, mkurugenzi wa masomo ya dini katika kituo cha utafiti cha Pew, Wakatoliki wa Marekani wamegawanyika sana kuhusu masuala muhimu kama vile utoaji mimba na uhamiaji. Ni nadra kuona Wakatoliki wa jadi na wahafidhina wakikubaliana kuhusu suala ya vita vya Iran. Pamoja na hayo yote, Rais Donald Trump lazima aweze kujiandaa kisaikolojia, kwa sababu mpaka hivi sasa ukiangalia ni idadi kubwa sana ya Wakatoliki wanaomwandama duniani mara baada ya kuwa ametamka maneno yasiyo ya staha kwa kiongozi wao mkuu. Na kwa upande wa Papa Leo wa 14 akiwa katika ziara yake barani Afrika, akiwa nchini Kameruni, hali kadhalika nchini Angola na Algeria, ameweka wazi kwamba yeye hawezi kukaa kujibizana na rais wa Marekani Donald Trump. Badala yake anachokisema ni ukweli wa mambo ulivyo na Injili ya Yesu Kristo ilivyo, kwa sababu yeye ameagizwa kuja kuleta amani duniani na sio kuendeleza vita miongoni mwa watu. Na sio Marekani peke yake, kanisa Katoliki katika nchi nyingi limekuwa likikemea maovu ambayo yamekuwa yakifanyika na viongozi wa nchi husika. Unaweza kuona nchini Kongo, kwa maana DR Congo, lakini pia nchini Tanzania pia kanisa Katoliki kupitia baraza la maaskofu wamekuwa wakitoa nyaraka mbalimbali. Nchini Zambia, nchini Kameruni na mataifa mengine kote duniani umekuwa ni utamaduni wa kanisa Katoliki kukemea pindi pale ambapo kuna jambo analiona kwamba haliendi sawa, ikiwa ni kwa mustakabali wa taifa na kuleta amani duniani kote. Maoni yako ni yapi? Niandikie hapo chini, mambo yatakwenda vizuri zaidi nami nitasoma.